Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Steve wake.
Okay, Steve wake.
Steve, sio Steve, ni Steve wake.
Steve wake.
Bwana, Steve wake amejiuzuru bwana.
Wamemsema mno. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda tu kwa jinsi hivi watu wanampinga.
Hapo ulikuwa unasema kwamba hivi kuna nini?
Kwani usifanye tu maamuzi yani?
Mbona ng'ang'ania?
Kwa sababu kama watu wanakataa, tunakupa masaa 48. Mwenyewe toa dakika moja. Diamond alimtania kwamba walikutana na juzi na Diamond pap pap. Diamond sema sasa ulimwambia nini Steve? Akamwambia nampa dakika moja. Ameshajiuzuru. Baadaye akaanza kupiga sema utani tu nini unajua. Kwa hiyo lakini mshikaji ameona watu wamemsonga sana, kina Baba Levo amesimama hivi, wanani wamesimama, yani wote wengi wakina FDQ, wanani Neo Mitego.
Na ndo hao watu ambao unatakiwa kuwafanyia kazi.
Kwa tukawa sawa, kama nataka kufanya kazi na watu, halafu hawa watu hawanielewi, manake hakuna hata uelewano. Itatokea kitu sasa kwamba hela itatokea hata pesa kwamba hapa pesa fanyeni hiki na hiki, inakuja inapigwa pesa, mwanza kuanza kwamba Steve ndo amehusika. Kwa hiyo mshikaji ameona ni bora tu afanye maamuzi ya kiume, na tunasema kwamba huo ndo wanaume.
Kweli.
Huo ndo wanaume wanaamua kujikataa. Hamna noma, wanampiga chini na maisha yanaendelea mengine kama kawaida. Kwa ni hatari sana.
Hatari sana. Bwana Steve anasema hivi.
Nimeamua kujiuzuru katika nafasi hii rasmi, niendelee na kazi zingine za msingi. Na hii sio kwamba ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuunganisha watu, nilikuwa niwe daraja, lakini kwa ajili ya wachache ambao naamini watakuja kuunga umoja huu, tushikamane. Nikiwa na akili timamu, nimejiuzuru rasmi. Nitatoa ushirikiano kwa shirikisho na rais wetu Novemba. Nitakupa ushirikiano, nitatoa.
Kuna watu pale walikuwa wanasikitika.
Wanaumia sana. Jamani tena.
Wale ndo watu wa taarabu.
Steve. Steve wake, nimepokea message nyingi wananiambia usijiuzuru. Sasa nafikiri lazima ufanye hata kama hujapokea message. Watu wamelia. Wanatafuta Steve.
Jamani kana kumbe hata wewe ulikuwa unataka Steve atoke.
Ami kwa jinsi nilikuwa wanamwandama watu. Nilikuwa tu sasa mshikaji kama ina faida yote wanaotukana wazalilishwa.
Kwa sababu eti unasema eti hata kama hawajakutumia.
Sasa ni waga waongo, nipewa pongezi nyingi mno.
Kutoka na viongozi, aga anakimbiliaga viongozi.
Viongozi Diva the Boss ndo waga napenda sana. Viongozi wengi sana wamenipongeza. Rafiki zangu viongozi.
Ile siku ya kwanza kutangaza safi.
Wasafi, nipata message nyingi sana viongozi mpaka nje ya nchi.
Wamenipigia simu.
Si wanani ambao wako nje ya nchi viongozi. Wanafuatilia la vida vya Wasafi. Hatari sana. Yuko vizuri sana. Kwa hapo naye anakuta anambia kwamba nimefika nyumbani kuta watu wengi. Viongozi wanasema kwa nini umefanya maamuzi haya? Lakini anasema hapana. Ni kwa maslahi ya umma. Wapate mtu wao ambao wanamtaka na sio mimi. Huu ndo wanaume nimeonyesha. Big up sana SMZ ili kutoka kwenye mdomo ya watu fresh haina neno.
Ya wengine anasema kwamba afu kashinda kwa hoja. Yalishajulikana haya. Wamejishusha vibaya sana wale wengi wachumia tumbo waliodhani wanatengeneza mrija wa kula hela za serikali kirahisi rahisi. Anasema kwanza serikali haiko mbali na mashirikisho yote na daraja lililopo la BASATA ni daraja imara na kuwaunganisha serikali na wasanii na mashirikisho yote.
Kwa maana yake wanasema kwamba walikuwa wametengeneza kamlija.
Ni kuvuta tu.
Pata waziri wa sanaa amekuja mwambia atupe hela.
Ni kukoma lake.
Steve.
Kwa Kamrija ni Steve, si ndivyo? Kamrija ni Steve ambako kanakaa pale katika zao.
Kadaraja.
Ambako sasa labda FDQ ndo anakuwa huko anavuta, alafu kule maji yanakotoka ndo serikali yetu. Kwa Kamrija ni haka ka.
Kwa Steve kamelala pale. Waziri hapo.
Jamani watu wajinga.
Pata hela.
Hapa ile zake nani? Mwakazi.
Wakazi mna ajenda zenu labda za ndani, mnataka mpige pesa, mwe mnamwagiza sikia sasa. Mwambie waheshimiwa bajeti yetu ikoje. Lakini hamna bana, ndio walikuwa na nia yao na ya kufikisha sehemu. Ukiangalia hoja zao pia zina mashiko.
Steve ndo akaamua kujikataa, ameamua kujiuzuru.
Mweza kwamba kwa hiyo mwanzo hakuwa na akili timamu aliposema hatoki.
Alisema kwamba sitoki, tunaenda mahakamani, sitoki. Alikuwa amekomaa mwamba. Hatoki, hachomoki.
Mweza kwamba hivyo jamaa hajui hapo umegasa kwamba huyu rasta hapo nyuma ni mlinzi, ni mlinzi au PDQ jamani tena.
Kidikio.
Sasa kwamba alivyo mkali sasa leo ndo nimeamini Wahehe wanakula mbwa. Jamani Mhehe.
Watu wa Iringa, si ni Mhehe ila ni mtu wa Iringa. Sijui kabila lake ila kule kule.
Unajua pale Iringa mwanangu pale kuna baridi sana. Sasa wanasema eti kwa sababu ya yale mazingira ya baridi kuwa makini sana kupiga supu.
Kwa maana unaweza ukaletewa ambayo sio. Sasa utakulaje supu ambayo sehemu ambayo unajua kwamba kuna tetesi ya hivi na hivi wanakulaga nini nini.
Eti hata kama ukisema hii nyama ya ng'ombe usiamini kirahisi eti.
Singida wasemaga wanakula punda, kwa hiyo kama unasikia unakula punda kwa afu na ukafika na naomba nyama, nifungie nyama mshikaki. Kwa unapiga punda ulage, lakini kama kitu hujui unakula tu.
Au nanili. Pale pale Singida si ndo wanakulaga na yale mandege yale mabwana mabwanavyo.
Na bwana
Kwa hiyo inasema nini pia?
pale kuna kuku wengi pale bana.
Pale Singida kuna kuku kubwa babu.
Kuna kuku wengi pale, yani Singida kwa Tanzania ni sehemu
Kuna kuku ambao yani paja lake unaweza
una wasiwasi, mwali refu sana. Unaona kuku gani huyu?
Kuku gani?
Jogoo, uta jogoo la hatari kama mbuzi refu hivi hatari.
Kwa wengine anasema kwamba msemaji aliyedumu kwa muda mfupi zaidi duniani.
Wiki moja katajwa tu na kwanza mgogoro.
Anaweza akaingia.
Yaani yeye haja, yaani kuta kwamba rasmi tumemtangaza ndo msemaji wa wasanii, mgogoro ikaanzia pale pale mpaka anajiuzulu. Hajawahi kupata raha yoyote hata kupongeza. Hongera sana.
Kubwa kina Alikiba wote walikuwa hamuelewi mwamba.
Na Alikiba naye alisema
Alikiba anasema kwamba yani walitumia vigezo gani kumchagua?
hata kwa muelewi yani.
Na je, kama ni shirikisho, mbona mimi sikushirikishwa?
Yao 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 yeye hakusema chochote.
Ya alisema tuheshimu maamuzi ya viongozi.
Yao yao ga.
Tuheshimu maamuzi ya viongozi. Wana akili timamu.
Inabidi tuheshimu. Sio kwamba wana akili
Kwamba wao ndio wana akili sana.
kumchukua. Unataka unapinga. Yao yao saliona nani Mondi kapinga. Sasa yaga yeye ndio aende vice versa.
Hamna, sasa aga nani.
Sasa Harmonize paka Harmonize na Diamond wameungana kumpinga Steve. Ya kwa Diamond, Harmonize ampinga Diamond.
Umegasa kwamba tupo busy na mke wa Rema.
Mengine tuache.
Ngasa kwamba masaa 48 tayari.
Kimeshaumana.
Kimeshaumana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sita pita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa mjanja kabisa kujipatia update zote kwa wakati.